Na tukisalia huko Pwani ni kwamba mashirika matano ya vijana na kina mama katika kaunti ya Kwale yamezindua kampeni ya kuhamasisha jamii dhidi ya utovu wa usalama, amani na dhulma za kijinsia ili kuimarisha uwiano miongoni mwa jamii na dini tofauti katika kaunti hiyo. Kampeni hiyo ya miezi 3 itahusisha viongozi wa kidini, wazee wa kaya na maafisa wa usalama watakaofanya vikao na midahalo mashinani katika juhudi za kutatua visa vinavyosababishwa na ukosefu wa amani na dhulma za kijinsia. Lawrence Ng'ang'a anatuarifu mengi kutoka huko Kwale.
Kutokana na kuendelea kuongezeka kwa visa vya utovu wa amani na dhuluma za kijinsia vijijini na mijini katika kaunti ya Kwale, mashirika tano ya kijamii yameungana kuzindua miradi yao ya kuimarisha amani na kuhamasisha jamii dhidi ya dhuluma hizo. Mashirika ya Green Minds, Smart Move Community, Tuko na Hope miongoni mwa mengine yakipata ufadhili chini ya mpango wa uwiano wa kidini JISRA kupitia shirika la KECOSCE ili kutekeleza miradi hiyo.
Some of the activities ambazo zitakuwa conducted na hivi vikundi itakuwa ni interfaith dialogue session katika mitaa, katika maskani. Tuko na little bit of social media engagement, manake pia tunaamini ya kuwa kuna wafuasi ama kuna watu wengine ambao hatutowapata physically katika mtaa ama maskani, lakini tutaweza kupata katika mitandao ya kijamii.
Kundi hiki kitakuwa kinatekeleza mradi ambao unaitwa Punguza Vipanga Jenga Amani katika eneo bunge hili la Matuga na hususan katika lokesheni ya Wang'ombeni, kwa sababu tuliona ya kwamba eneo hilo limeathirika sana. Kuna vijana wakati ya umri wa miaka 15 kuendelea ambao wamepotoka kimaadili, wamejiingiza katika visa vya uhalifu, na si kwamba hawa vijana ni wabaya. Vijana hawa kuna vitu ambavyo wamekosa wakati wanapokuwa katika familia.
Vijana wa umri ya utovu wa usalama yakilengwa kwenye miradi hii ili kuwaondoa kwenye makundi ya kihalifu na kujipatia njia mbadala za kujikimu.
Tunajua kwamba hawa ni vijana ambao wako na talanta mbalimbali, ni vile tu hawajapata mtu wa kukuza hizi talanta zao.
Mara nyingi wakati tunapokuwa kuna swala la kukosa amani, ni tumesoma kwamba ni pale ambapo maeneo, kwa mfano kijiji, kinakosa malengo, na iwapo sisi tutaweza kukumbushana yale malengo ambayo sisi sote tuko nao katika jamii zetu, basi mazungumzo haya yatachangia pakubwa katika kudumisha amani.
Viongozi wa kidini, wazee wa kaya na maafisa wa usalama wakiwa miongoni mwa washikadau watakaoongoza vikao na midahalo mashinani itakayolenga kutatua baadhi ya sababu za ukosefu wa amani na dhuluma za kijinsia.
Kwa hivyo kufikia sasa kuhusu masuala ya mashirika ambapo vile ambavyo wametuhusisha wazee wa kaya, sisi tunashukuru sana na mashirika kwa sababu yale maneno ambayo tulikuwa tunazungumzia kijamii kule manyumbani peke yake, sasa hii tunazungumzia mpaka kwenye jamii nzima na jamii tofauti tofauti zile ziko katika Kwale County.
Kwa sababu sisi tukiwa kama viongozi wa kidini tunasema dini kwanza inatuhimiza kushirikiana. Tunaposhirikiana ndio jambo ambalo linaweza kuleta mafanikio. Vile vile pia kushirikiana kunaweza kuleta ikiwa kuna changamoto pia changamoto zile zinaweza kutatuka.
Na vile vile pia viongozi wetu wa kidini wana mtazamo gani ama wana wapi ya kusema kulingana na dhulma za kijinsia, dhulma za watoto katika jamii zetu. Je, wanaweza kufanya hizi zikawa mada kwa mfano katika sermon za Jumapili, wazifanye mada katika hutuba za Ijumaa.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.